Morogoro Batiki Group, lakini pia ni mwenyekiti wa JATA, chama cha wajasiriamali mkoa wa Morogoro, lakini ameambatana na Filipo Fahamuel. Bila shaka kama nitakuwa nimetaja vizuri, baadaye atataja pia vizuri, mambo ya kuja kukosea majina ya watu hapa staki. Mrutu ambaye ni mkurugenzi kutoka Mrutu Agro, hii ni Solution Company Limited, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa JATA, lakini vivyo hivyo vyeo ni vingi, ni mwenyekiti wa kilimo na ujasiriamali SACCOS Limited. Vyeo ni vingi, lakini tutajua tu leo tunazungumza kuhusiana na nini. Ni wakaribishe sana, karibuni sana.
Asante.
Kwataka kufahamu tu ujio wenu na kile ambacho Watanzania wanatakiwa kusikia kutoka kwenu. Karibu sana kwako mkurugenzi Morobatiki Group, Dr. Harriet James.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Dr. Harriet James Mkaanga. Kama ulivyosema mambo ni mengi, lakini mimi ni mwenyekiti wa chama cha wajasiriamali mkoa wa Morogoro na mkurugenzi wa Morobatiki Group. Kwa hiyo leo tuna habari ya maokoto.
Wow. Haya mambo tunayataka.
Maokoto.
Yaani haya mambo mkurugenzi, unajua umegusa penyewe.
Maokoto.
Yaani hapa umegusa, sijui nikwambieje.
Eh.
Lakini tuelekeze, tunaweza kusema maokoto umegusa, kumbe hatuelewi hata unayagusia wapi.
Leo bwana, sisi tumekuja na habari njema kwa Watanzania na hasa wakazi wa Morogoro. Unajua mtangazaji, tangu mwaka huu umeanza na mchaka mchaka wa maokoto.
Okay.
Mama kafungua dunia, mama katufungulia fursa. Kwa hiyo sasa tunatakiwa sisi tuchangamkie. Kwa hiyo leo tumekuja na habari njema kwamba sisi kama UWAJATA, chama cha wajasiriamali mkoa wa Morogoro, tumeshirikiana na CRDB Foundation.
Maokoto.
Nafikiri ulishawahi kusikia CRDB Foundation ambao wana programu yao inaitwa Imbeju.
Kabisa.
Sasa kwa pamoja tarehe 15 tutakuwa pale Tanzanite, tuna jambo letu. Jambo ni la kuhamasisha na kuwaelimisha wajasiriamali wote wa mkoa wa Morogoro kuhusiana na mikopo rafiki. Unajua sasa hivi tumeona mijadala mingi sana ikiendelea kwa serikali, kwenye magrupu, kwenye mitandao, wanasema kuna mikopo kausha damu.
Nakausha kweli.
Imewatoa watu kwenye reli, imevunja ndoa za watu. Yes, watu wamevunja hata makampuni, yani biashara za watu zimezimika kwa sababu ya hii wanasema kausha damu. Sasa CRDB Foundation wamekuja na mikopo rafiki ambayo inamfanya sasa mjasiriamali asiende kwenye kausha damu, aende kwenye njia sahihi ambayo itampa mkopo rafiki ambao hauna mambo mengi, lakini pia ni mkopo ambao utamfanya yeye sasa kuinuka kiuchumi. Kwa hiyo haswa leo ndo kilichotuleta tuwape hii fursa wana Morogoro.